Wazee hawa hawakuwa na jeshi la kiserikali kama ilivyo sasa ambapo tunalo jeshi la wananchi wa Tanzania. Wazee hawa hawakuwa na mishahara, hawakuwa wanalipwa chochote, lakini walijitoa mhanga wakiwa na zana duni kupinga ukandamizi dhidi ya wakoloni ambao walikuwa na silaha za moto na madhubuti, lakini hawakuweza kuwashinda. Walipigania heshima ya taifa letu bila kujali maslahi binafsi. Sasa hivi vijana wetu ukimwambia atekeleze jukumu fulani, kwanza anauliza ananufaika vipi na jukumu hilo. Ni hali ya hatari sana. Hafikirii taifa kwanza, bali anafikiria kwanza atanufaika namna gani na jukumu analotaka kupewa. Wazee wametuonyesha kwamba wao hawakujali mishahara, hawakujali maslahi binafsi, na waliamua kujitoa mhanga kwa ajili ya taifa letu. Pamoja na silaha zao duni, walikubali wanyongwe. Hawa ni mashujaa tunaowakumbuka leo, ambao walipanda mbegu ya utaifa na uzalendo. Walikuwa wakakamavu, walikuwa na upendo wa taifa lao, na walikuwa na uvumilivu mkubwa, imani na mshikamano kwa jamii ya Kitanzania. Mbinu walizozitumia mababu zetu hawa zimeendelea kuboreshwa na kuendelezwa na kuwa za kisasa zaidi, kutuwezesha kulinda mipaka yetu na rasilimali za taifa letu. Sasa hivi tunalo jeshi zuri lenye zana nzuri lililo tayari kukabiliana na tishio lolote. Vita vya Majimaji vinatufundisha wakati wote tuwe tayari kulilinda taifa letu, kuilinda nchi yetu bila kujali hali au maslahi binafsi.